Tuko katika bandari hii ya Mtwara tukishuhudia ujio wa meli ya Boss 7 ambayo imebeba viuatilifu vya salfa kwa ajili ya upuliziaji katika mikorosho. Meli hii baada ya kuwasili itaweza kufanyiwa ukaguzi, na baada ya hapo katika kipindi kifupi tutaweza kuanza kupakua mzigo ambao umebebwa humo, na imebeba tani 5623. Kama unavyofahamu, uchumi wa Mtwara sasa unategemea sana korosho, ni kati ya vitu ambavyo vinainua uchumi wa mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo kwa ujio wa meli tuna imani itaweza kuleta hivyo viuatilifu, lakini pia itainua sasa uzalishaji ambao ukishakuwa na uzalishaji mzuri unainua uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na mkoa kwa ujumla. Kama nilivyosema mwanzo kwamba shughuli zinazoendelea sasa hivi ni za wataalamu kutoka immigration, lakini watu wa afya na wa bandari kuweza kupanda ndani ya meli kuifanyia ukaguzi, na baada ya hapo tutaanza kupakua muda wote kuanzia sasa. Imetoka Jeddah, lakini mzigo ulikuwa unatokea Uturuki.
Meli ambayo tunaisubiria tayari imefika, ambayo imebeba tani 5623 za salfa. Kwa hiyo kwanza tu niwatoe wasiwasi wakulima kwamba walikuwa na mashaka kwamba salfa itafika. Salfa imeshafika, na nataka tu nielezee katika zao la korosho salfa bado ni bidhaa muhimu sana, kwa sababu uzuri wa salfa ni kwamba yenyewe inakinga ubwiriunga. Kwa wakulima wakitumia ipasavyo kwenye zao la korosho, ina maana ukikinga ubwiriunga mapema, manake zao lako haliwezi kuathirika na ubwiriunga. Kwa hiyo ujio wa salfa ambao tumepokea sasa hivi, kwa niwahakikishie wakulima kwamba baada ya muda ndani ya wiki moja salfa tutaanza kuileta na wakulima mtaanza kupewa katika maeneo yao. Nipende tu kuchukua fursa hii kuwasisitiza sana viongozi wa vijiji wanaosimamia usambazaji wa salfa kule vijijini. Hizi pembejeo ni kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo niwaombe sana, hizi salfa zitakapoletwa huko wawapatie wakulima kwa kadri ya uzalishaji na sio kwa upendeleo. Ili lengo letu ni kwamba tunataka hii salfa inapofika, itakapopulizwa kwa usahihi, tukiweza kukinga ubwiriunga, itatusaidia kudhibiti ugonjwa huo na kuweza kuongeza uzalishaji kwenye zao la korosho.